Okay, bado tupo kwenye mizunguko yetu hapa Mbagala rangi tatu. Sasa nimeweza kukutana na moja wakazi wa maeneo haya. Brother, mambo vipi kaka?
Fresh, misha hivi bwana.
Mishe zinakwenda fresh harakati.
Harakati zinaenda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupo tunapambana.
Mbona kinyonge sana maana unanitisha.
Hamna, sio kinyonge. Hii ni moja ya harakati tu ya maisha yetu ya barabarani kama hiyo.
Amani.
Amani kabisa, ndio harakati moja wapo ya maisha barabarani, ndio tulivyo hapo.
Au umetoka kuna nini kuandamana nini? Mbona unaona kinyonge kama umetoka kwenye maandamano?
Hamna, kawaida tu, ndio maisha yetu yani.
Okay, mi bana nina maswali tu hapa ya kimaisha. Maswali ya kawaida sana. Umeoa?
Mimi nimeoa.
Umeoa?
Ya.
Sasa sawa umeoa, lakini pia unatazama pale kamera.
Ya.
Kuna hizi kasumba hizi kwamba unafahamu wanawake wenye makomwe.
Wanawake wenyewe?
Komwe, komwe.
Ya.
Komwe nalijua hii forward.
Ni phone.
Kwako wewe umewekewa hapo mwanamke mwenye komwe na mwanamke wa kawaida, utaona yupi ni sahihi kwako. Achana na mambo ya moyoni, sijui ana tabia nzuri, ana roho nzuri, physical appearance yake, wewe unampendelea nani?
Kwa uhalisia wa maisha yetu ya barabarani, ina maana sio wenyewe tunavyotafuta mwanamke, ina maana tunaangalia, sio tuangalie kwamba physical appearance yake ambayo tunaiangalia, hapana. Sio waga tunaangalia kwamba labda tabia zake ziko vipi.
Ndio maana nikakwambiaje, tuweke tabia pembeni sasa, tuangalie kama kawaida, maana sisi ni wanaume bana.
Na.
Bado unapoenda kumtongoza mwanamke, huwezi kujua huyu ana tabia gani, lazima utaangalia physical appearance yake ya nje kwanza.
Ndio. Sahihi.
Ndio mimi nikakwambiaje sasa, umekutana na mwanamke mwenye komwe na mwanamke ambaye hana komwe, yupi kwako wewe utavutiwa naye zaidi?
Ambayo hana komwe.
Ambaye hana komwe.
Ya.
Unahisi ni kwa nini?
Nahisi kwamba ni kawaida kwa sababu mtu ambaye hana komwe ina maana hata muonekano wake naye unakuwa uko quality.
Mtu ambaye hana komwe muonekano wake upo quality.
Yeah.
Quality kivipi sasa?
Yani si unakuwa, yani kama mtu ambaye hana komwe ina maana ukimwangalia yani hata kwa physical appearance yake ina maana hayuko vizuri. Na ndio maana hata sisi wanaume kama wanaume tunatakiwa kuvutiwa nao watu kutokana na physical appearance yake. Yeah.
Mwenye komwe hana quality.
Kawaida.
Hebu nipatie vigezo vyako viwili tu vya mwanamke ambaye unampenda. Awe na nini? Viwili tu.
Kwanza, kigezo cha kwanza nataka mwanamke ambaye ana malengo. Sawa. Alafu mwingine mwenye physical appearance mzuri, yani muonekano mzuri na maana.
Muonekano mzuri yani big nyash.
Yeah.
Kwani kumbe unapenda mwanamke mwenye big nyash?
Yeah.
Kwa nini unapenda mwanamke mwenye big nyash?
Napenda kutokana mimi mwenyewe nimejiwekea tu ndo moyoni mwangu nipende. Yani napenda.
Kwa hao wanawake wembamba wapende.
Kwa nini nisipende? Napenda.
Lakini umeniambia unavutiwa zaidi, si ndio?
Yeah.
Kwa nini sasa mwanamke mwenye big nyash?
Kila mtu waga anakuwa na ubora wake. Unaweza kukuta mwanamke mwembamba lakini ana ubora wake sehemu fulani. Na unaweza kukuta mwanamke mnene lakini ana madhaifu yake sehemu fulani.
Ndio tuongelee sasa, wewe binafsi umesema unapenda mwanamke mwenye shape kubwa. Kwa nini? Yani nipatie vigezo tu kwamba napenda kwa sababu hii.
Hamna, sijasema kama napenda mtu mwenye shape.
Basi unavutiwa naye.
Hapana. Navutiwa naye lakini napenda mtu ambaye mwenye shape yoyote ile ili mradi tu awe na muonekano mzuri. Ndio hivyo.
Basi itokee kama Zari umepewa nafasi hapa Tanzania ama duniani, uwezo wa kufanya jambo lolote kwa muda mchache, utafanya jambo gani?
Hapa duniani. Yani jambo tu la kulifanya hapa duniani, labda nimepewa kwa muda mchache, labda tutamwomba Mwenyezi Mungu wangu.
Umepewa mamlaka ya kufanya kitu. Mungu tunamuomba kila siku, na huo uwezo wa kumuomba Mungu unao.
Yeah. Yeah.
Uwezo ambao wewe unahisi kwa sasa hivi huna,
Yeah.
ukapata nafasi ya kufanya hicho kitu, utafanya kitu gani?
Kwanza yani nitaangalia vitu ambavyo ni sina, alafu ndo ndipo nitadili navyo.
Kwa kumbe sasa hivi hauna plan ya kufanya kitu, hauna yani ndoto ya kufanya kitu fulani.
Ninayo ndoto ya kufanya kitu fulani
Ndio sasa ndio umepata nafasi ya kufanya jambo lolote hapa duniani, utafanya kitu gani?
na malengo ya kuanzisha makampuni makubwa sana ili niendeshe familia yangu vizuri.
Malengo ya kuanzisha makampuni makubwa.
Yeah.
Kampuni kama ya nini?
Naweza nikaanzisha kampuni labda ya viatu, shoes, sawa. Yeah. Ndio hivyo, kutokana na mimi mwenyewe uzoefu wangu, kwa sababu nina experience kwenye mambo ya viatu. Kwa hiyo ndio maana yani nikipata fursa kama hiyo, ina maana nitaitumia kufanya kitu ambacho nakipenda Na ambacho naamini kabisa kitaniletea kipato zaidi ya juu.
Ukipata fursa ya kuandamana,
Hiyo inategemea. Mambo ya kuandamana yanategemea basi.
kwa nini sasa leo hujatokea kwenda kwenye kuandamana? Kwa nini leo hujatokea?
Ubizi wa kazi.
Ubizi wa kazi.
Yeah.
Mimi usingekuwa na ubizi ungetokea.
Haina haja. Na labda niangalie, je, maandamano hayo yanahusiana na nini? Yaani target ya maandamano hayo ni nini? Ila kama hayanihusishi au sio ni manufaa kwangu, siwezi kufanya maandamano. Ila kama ana manufaa naweza nikafanya maandamano. Yeah.
Lakini wao wanasema kwamba maandamano haya ni ya amani, lakini pia utekaji umekuwa ukiendelea kukithiri, mauaji yameendelea kukithiri, hivyo tuandamane. Wao wanasema hivyo, wewe unasemaje?
Ni sahihi kwa sababu hizo ni changamoto ambazo binadamu wenzetu tunakutana nazo huku mitaani, sawa. Wapo watu ambao wanatembea wanakutana na changamoto kama hizo, labda utekaji, sawa. Matukio mabovu yanafanyika yani. Yaani kuna matukio fulani ambayo ni sio mazuri kufanyiwa mwanadamu mwenzako. Kwa hiyo ikitokea kama hivyo ni sawa, tutafanya maandamano kwa sababu maandamano kuna design mbili, sawa. Maandamano tunaweza tukafanya maandamano kwa malengo fulani. Kwa hiyo tukiwa na maandamano eza tunataka tutatue matatizo ambayo yanatokea, na ndio maana tunafanya maandamano. Na ndio iko hivyo.
Kwa sio walioandamana leo wamekosea, hawajakosea?
Kwanza sijajua kwa sababu sijaona. Niko busy na biashara na hata walioandamana leo sina taarifa nayo.